Assalamu alaikum, mambo zenu, kwa majina naitwa Rukia Laltia na karibuni sana katika channel yangu. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, please usahau kusubscribe ili usipitwe na video zangu kila ninapo upload. Video leo itakuwa ni vlog ya ratiba yangu ya wiki kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, vipi nakuwa najipanga. Of course, kitu cha kwanza nakuwa natengeneza kitanda changu, hiyo inakuwa ni compulsory watu wenye baridi yabisi kama kina sisi. Jamani, inakuwa mvivu kuamka asubuhi. Nitaweka alamu yangu mimi saa 12 na robo, lakini kitambo nitoke kwenye kitanda itanichukua robo saa. Anyway, nitaenda bathroom, yani bafuni, nikapiga mswaki, nishike udhu, ndiyo niweze kuswali salatu fajri. So hapo inakuwa ni saa 12 na dakika 40 niswali salatu fajri dakika 5, alafu nirejee tena bafuni nikaoge, nijitayarishe kwenda shule. Hapo mie Bi Rukia nishamaliza kuoga na nishamaliza kuvaa. Yani ikifika siku za shule inakuwa na mwendo, yani mkono wa paka, vitu vangu navifanya haraka. Dakika 5 nishaoga, nishavaa. Yani ukikaa uzunguni, mambo yale ambayo nafanya Mombasa nitachukua time uzunguni, yani ile jisaji moja nachukua Mombasa, hapa nachukua dakika 15, dakika 20 nishamaliza kujitayarisha. Anyway, nishamaliza kujipaka mafuta, niweke body spray, alafu nipake moisturizer zangu hapo za Korean Care, ambao watakaohitaji ama watakaoulizia hizi skin care, jamani, hizi skin care za Korea balaa ni ghali, lakini zinafanya uso wako ung'are, yani ukuwe na glass skin, yani skin ya glass. Nikishamaliza hapo nitengeneze eyebrows zangu, maana wasipaki vitu vingi. Inakuwa ni shule tu, I just go simple. Tengeneza eyebrows, niweke wanja, niweke na lip moisturizer, yani Vaseline, kwa sababu inakuwa ni baridi huko, so lazima tuweke moisturizer kwa midomo yetu ili midomo isipate kupasuka. Bila kusahau nijipulize perfume ili nipate kunukia vizuri of course. Na mimi hapo Bi Rukia niko tayari, dakika 15 jamani, niko tayari. Chezea maisha uzunguni wewe, yani utakuwa na mwendo wa paka, mkono wa paka bila kutaka. Halafu hapo nielekee jikoni ili nipate kula ama kunywa kitu. Hapa niko jikoni kama unavyoona tayari nimeshakwisha kupack vyakula vyangu. Vyakula kama hivi mikate ama ni chakula tayari nimepack usiku kabla sijaenda kulala, inakuwa ni rahisi asubuhi, sina mambo mingi. Kama unavyoona hapo niko na mikate nishaweka vitu ndani, alafu hapa nimeweka na nimetengeneza keki, ilikuwa nimpelekee classmate yangu, kaona kwa Snapchat, "Rukia please I want to try," nikamwambia why not, nitakuletea leo. Alafu hapa kwenye thermos yangu ndogo huwa nakuwa natengeneza chai ama natengeneza ice coffee. Sana sana nakuwa ni ice coffee ili nipate kuchangamka nikiwa darasani. Yani nishakuwa nimeweka kila kitu kwenye thermos, nimeweka tu kahawa, kahawa ya unga Nescafe, nikaweka na sukari, alafu nitachemsha maziwa kuyapasha moto kama dakika 3, alafu kama unavyoona nitamimina maziwa yangu kwenye ice coffee yangu na ice coffee yangu iko tayari. Dakika 3 ice coffee iko tayari. Na kiupande mwingine hapa, kabla sijaenda shule huwa ni lazima ninywe kahawa. Hii ni cappuccino, natumia hii mashine, utaweka tu vidole vyako kama unavyoona, na dakika 1 hapo niko na hot cappuccino, alafu ninywe kitu. Saa nyingine naweza kula, lakini sana sana huwa sipendi kula asubuhi. Nishapata fresh cappuccino ama coffee ama latte, mimi I'm good to go. Inichombe tumbo, inichangamshe, afu na like siku yangu iko sawa. Sasa huwa saa nyingine namaliza mapema na saa nyingine namaliza kuchelewa. Kama siku ya leo nimemaliza mapema, so nikimaliza mapema kama dakika 15 20, hizo dakika 15 20 nitatumia kusoma huku nikinywa chai ama nikinywa kahawa yangu hapo, alafu dakika 15 wanaangalia, tuko na application ambayo unaweza kujua train yako inakuja saa ngapi. So hapo mimi Rukia nishamaliza kunywa kahawa, nishasoma kidogo, nichangamshe kichwa, nichangamshe bongo I mean. Sasa ni time ya kuondoka kwenda shule, nivae watch yangu. Nasemaje watch? Saa yangu ya mkono jamani. Haya, nitinge na jacket langu, maana huku jamani ni baridi, ni winter time. Haya, nichukue na begi langu, nichukue na vyakula vyangu. Bismillahirrahmanirrahim. It's time to go to school, time ya kwenda shule. Haya, Bi Rukia huyo, siku ndo inaanza. Yani subhanallah, ukitoka asubuhi giza bado, na nikirudi pia giza bado. Kama unavyoona hapa ni saa 1:30, lakini giza bado na hakuna watu. Yani watu ambao unaona, of course unaona watu, ma student wanaelekea hapo na watu na magari yao. Yani hapa palipangu kuko safe kabisa, kwa sababu niko kwa city, siko vijijini sana, so unaona watu wakipita. Haya, hapo nimejifunga maana kulikuwa kuna snow, so sikujua kama usiku kulikuwa kume snow. Sasa nimevaa socks, lakini socks zangu zilikuwa ni nyepesi sana, naisikia baridi inaingia mpaka kwenye vidole. Hapo dakika 7 hivi nishafika kwa train station Na hapo treni pia inafika, yani hata sikungoja, maana huwa najitime vizuri sana. Mimi hapo Rukia niko kwenye treni, yani treni hii ilikuwa imejaa, subhanallah. Kama unavyoona hapo kwenye treni jamani, kulikuwa kume snow. Huku upande wa kwetu snow ilikuwa haijafika sana, unaona tu kwenye magari, lakini huku subhanallah, na imagine hawakutarajia kama kutakuwa na snow. Yani wanajua wana predict in advance, lakini subhanallah, Mungu naye ni nani? Mungu ni mkubwa, they didn't expect it. Jamani, kama unavyoona kwenye video, kuli snow vibaya. Yani ukikaa Ulaya, hii ndo part ambayo siipendi, baridi mimi sipendi. Nimekaa huku miaka 8 lakini baridi sijaizoea na wala sitoizoea.
So imagine we're still here at the station waiting for our direct bus to go back to school, and like it's late, we're 15 minutes, huh?
Sasa mabasi yalichelewa, subhanallah, yani tulikaa hapo nje kwenye station dakika 30.
And we're still waiting, and we still have to catch another buses.
Ma student wale wadogo wadogo, wale wanafunzi wadogo maskini waliregeshwa, nafikiri walipata email waregee.
The bus is arriving.
Sisi wengine tukaambiwa tuende shule, sisi wakubwa na walimu. Nusu saa basi halijakuja. Nikamwambia classmates zangu, urongo mbaya, siwezi kukaa hapa, sisi tuende tena kwa station. Tukaenda kwa station hapo Panos, nikachukua kahawa yangu nyingine, maana we hiyo baridi ilikuwa imenitandika. Na kumbe ni nani? Basi lilikuwa limechelewa, lilikuja 1 hour 30 minutes later, yani jisaji moja na nusu ndo basi linatokezea. Lakini uzuri wa hili basi huwa linatupeleka mpaka mlangoni kabisa. So hapo wenyewe na classmates zangu na walimu hapo tukaingia, kama wanavyoona jamani, barabara. Na mwenyewe basi alikuwa anatupeleka haraka haraka mpaka tukamwambia jamani, hatuna haraka, maana ilifika time unasikia kama kuna tingisika. Baada ya dakika 10 tushafika skuli hapo. Kama unavyoona si student wengi ambao waliokuja, maana ukiangalia viatu ni vichache. Sisi hapo tushafika skuli, lakini kama unavyoona watu wengi bado hawajafika. Tukafika hapo kwenye cafeteria hapa kantini ya kula chakula. So ilikuwa tumepatiwa homework, ndio ilikuwa tunakompea na rafiki yangu kuangalia kama tumepata. Haya, dakika kama 15 baadaye ndo mwalimu alikuja, maana tulichelewa na class. Class ilianza 2 hours late. Yeah, by the way, I'm a pharmacy student. Jamani, hii career ni ngumu sana, lakini alhamdulillah namshukuru Mungu kwa sababu unajua unasomea huku Belgium, so unasomea kama mara mbili, unasomea kozi yenyewe na unasomea lugha. Maana nimesoma nyumbani lakini nimesomea in English, so hapa ni lazima saa nyingine ni translate kila kitu niweke in English na nipate kufahamu subject. Hasa subject hili la physics na kemia huwa ni gumu. Anyway, siku ya leo halikula sana, jisaji moja na nusu kwa tumemaliza lessons, tuka pause, tukaenda break. Saa hii inakuwa ni lunch. Alhamdulillah, nilikuwa nimefurahi pia hatukukaa sana. So hapo wenyewe na maclassmates zangu, so sana sana nakuwa na Waarabu wangu wawili na Msomali ambao tuko yani tunafanana kiasi mpaka walimu wanatutatiza. Sema you guys are from the same country, naambia no, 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 we are from the same, yani we are neighbors. Sema that's why you guys look alike. Anyway, wakaonja keki yangu, mashallah, walinisifu, wakaniomba recipe. Nikasema inshallah I'm going to treat you guys if you're really interested. Anyway, baada ya 30 minutes break yetu ilikuwa imemaliza, tukaenda somo letu la pili. Somo letu la pili hii inakuwa ni mathematics. I love maths. Oh my goodness. So this is the best part about this course. Yani katika course, yani katika subject nzima nakuwa napenda maths sana. I'm always hype, yani nakuwa niko very enthusiastic. So mwisho kabisa baada ya kufundisha ikawa tumepatiwa homework ili tuweze kufanya, atakayemaliza anaweza kumaliza wa kwanza. So mimi na Msomali wangu ikawa tumemaliza alhamdulillah. So normally huwa tuna stop skuli saa 10:30, lakini tuli stop saa 10, so tuliwahi basi ambalo ili basi linaenda direct mpaka station. Mimi hapo Rukia tushatoka, nishafika hata station tayari. Nimechukua na treni yangu kuanzia Ghent mpaka sehemu ambayo naishi inakuwa ni dakika 20. Alhamdulillah nimewasili tayari kwa mtaa wetu. Huu ndo mtaa wetu. Nikirejea jamani, inakuwa ni jioni na nikitoka ni jioni, yani giza ndo hapo linaanza kutanda. So unajua siku ya leo ilikuwa kumenyesha snow, yani nilikuwa nasikia baridi, miguu, vidole ilikuwa havishiki. Kitu cha kwanza nilipofika nyumbani nilibwaga tu begi langu, jacket mara moja, nikaelekea bafu, yani bathroom kuoga na maji moto, yani ile maji moto nasikia yani chome kabisa, maana we baridi ilinitandika siku ya leo. Anyway, nikishamaliza nitawadhe, niswali swala zangu na kuwa huwa nakidhi ama naswali salatul musafir, maana shule hatuna sehemu ya kuswalia, so inakuwa ni ngumu sana kuswali tukiwa shule.
So hapo nikishamaliza nipike supper yangu, ama supper saa nyingine huwa tayari nimepika siku ya pili, so huwa naweza kula mara mbili. Anyway, nikishamaliza kula hiyo part sikuweza kuonyesha, huku nangoja swala yangu ya Isha nipate kitu cha moto, so nakuwa nakunywa chai ama cappuccino yangu ipate kunichoma tumbo, alafu ni swali swala yangu ya mwisho ambao ni Isha, huku nikiangalia TV kidogo. TV weekdays huwa naangalia yani dakika chache tu kama hivi nusu saa, nijiburudishe na keki yangu ambayo nilikuwa nimetengeneza. Recipe nimetoa kwa sistangu Husna, maana yeye ni baker. Alafu mwishowe kabla sijalala ni peruse, yani nisome kitabu kidogo nipate kukumbuka vile vitu ambavyo tumesoma siku ya leo, na hiyo ndio inakuwa ratiba yangu ya siku ya Jumatatu mpaka Jumatano. I hope mmeenjoy vlog yangu. Ikiwa mmeenjoy, msahau kulike, mkilike video zangu inakuza ukuaji wa channel yangu, na msahau kusubscribe na kunifollow katika social media zangu zote, kote natumia Rukia Laltia. Na kwaherini, bye bye.